Do you know kikuku?
Kikuku. Like chicken. Kikuku.
Chicken.
What's kikuku?
Hiyo kitu ambayo umevaa hapa mguuni.
Oh, an anklet. Yes.
Inaitwa kwa Kiingereza?
An anklet.
Kiswahili inaitwa kikuku.
Kikuku. Wow, okay. Okay. Yeah.
Umeanza kuvaa lini?
I don't know, like nilikuwa like a shopping place ambao kuna like vitu vya Kiafrika sana. A long time ago nilipokuwa mdogo, I think we went to like Arusha or something, and there were like a place kuna shanga nyingi nyingi, like bracelets like kama hii hapa, naipenda sana. Like everywhere I go, I represent Tanzania. Kwa hiyo, yeah, like mimi, I just love accessorizing. So nilinunua from a really young age, like I don't know, it's just like an accessory to me. So yeah, sometimes naivaa kama inaenda na outfit yangu, like kama nimevaa pink, nitavaa pink, kama nimevaa blue, nitavaa blue, stuff like that. Yeah.
Una za rangi tofauti tofauti.
Yeah.
Imekuwa ina tafsiri mbaya au mtu akivaa anamuona kama mtu fulani hivi ambaye sijui nitumie neno gani ambalo litakuwa eh? Yes, like kama mdangaji hivi.
Like a liar.
No, not a liar. Sio muongo. Mdanganyi is like
Why? Kwa nini?
ndio hivyo watu wamekuwa wakichukulia hivyo. So ndio maana hata nilivyokuona umevaa nikataka kuuliza umekuwa inspired na nini mpaka labda umeamua kuvaa.
Umeniuliza da. Hii ni mara ya kwanza kusikia hiyo jamani, mpaka sasa na I don't know. Mimi ni I wear like an accessory, like nimekuwa nimevaa tangu nikiwa mdogo, like nikiona tu it's cute navaa kwenye mguu, like I don't know, sikujua kwamba ina maana or tafsiri yoyote. Niliona tu ni kama unavaa mkufu or like yeah.
Haujui maana neno mdanganyi?
Mdangaji. Yeah, so umesema right now it's like a whore, right? Da. Wow, da, jamani. I hope nobody thought that, like they saw that on my leg. Gosh, I am not a mdangaji. Disclaimer.